Kuna wakati mtu anaweza akaondoka kwenye mazingira fulani akajikuta amesahau ya kwamba yuko na misheni na Mungu aliye hai. Mtu yoyote ambaye Mungu anamuita ni mtu ambaye anamfuatilia. Mtu yoyote mwenye kusudi na Mungu ni mtu anayefuatiliwa na Mungu kila mahala. Kila mahala. Mungu atakufuatilia kila mahala ikiwa na kusudi na wewe. Kila mahala. Kokote utakakoenda, Mungu atakufuatilia ikiwa Mungu ana kusudi na wewe. Maandiko yanasema siku moja ambayo Musa hata hakutegemea, anaenda zake kuchunga kundi kama kawaida. Lakini maandiko anasema akaliongoza lile kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Wakati wa kuchunga, Mungu akitaka kumtokea mtu anamtokea kwenye ile ile experience ambayo Mungu anamkuta nayo mtu. Bwana asifiwe sana. Mtu anatokewa na Mungu, anamtumia na kumbadilisha kwenye experience ile ile ambayo Mungu amekukuta nayo. Mungu anamkuta Musa anachunga, ni mchungaji, anachunga kondoo, anachunga wale kondoo au lile kundi la Yethro. Mungu anambadilisha kuwa mchungaji wa taifa la Israeli. Vile vile kina Petro, Mungu anawakuta, Yesu anawakuta ni wavuvi, wanavua samaki. Anawaambia nitawabadilishia field. Field ni ile ile moja, lakini nitawabadilishia. Anawaambia hamtakuwa tena wavuvi wa nini? Wa samaki. Anasema mtakuwa wavuvi wa watu. Kwa hiyo Mungu akimkuta mtu kwenye field ile ile anambadilisha. Paulo vile vile amekuta kwenye field mbaya, anamtumikia Mungu kwa namna ya kujionyesha na hao watu, anafanya mambo mabaya. Mungu akambadilisha akasema, wewe utakuwa chombo kiteule, utafanya kazi ya Mungu kwa kuhakikisha unaeneza injili kwa bidii ile ile ambayo uko nayo. Mungu anamtokea Musa. Akiwa pale Musa amefika kwenye mlima wa Mungu. Kuna wakati mwingine Mungu akitaka kusema na wewe anakupeleka kwenye his place, kwenye position yake. Ili Mungu akutoke anakupeleka to the place of his encounter. Anampeleka Musa kwenye mlima mtakatifu, mlima wa Mungu. Mungu akitaka kutokea, to encounter with you, hakutokei mahala popote. Mungu akitaka kuencounter kwako, haencounter mahala popote, hatokei mahali popote. There are holy place. Kuna eneo takatifu ambalo Mungu atakupeleka. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Ndio maana hata Yakobo tunaona Mungu alipotaka kusema na Yakobo, maandiko yanasema ya kwamba kuna mahala akaenda, alipoenda akaona ngazi inashuka na kupanda. Alipoona ngazi inashuka, akaona malaika wanashuka na kupanda kutoka mbinguni kwenye ile ngazi. Biblia inasema ya kwamba alipoamka akasema, hapa ni nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana yake there are place of antenna. Mungu akitaka kusema na mtu anamtenga sehemu ili aseme naye. Mungu hasemi tu na mtu mahala popote. Mungu anasema na mtu, anamuencounter mtu in a certain place ambayo ameichagua, a holy place. Mungu anamtokea Musa kwenye mlima wake. Ilikuwa yamkini, ilikuwa kawaida kuchunga kondoo mahala popote au kuchunga ng'ombe mahala popote, yote kundi ambalo alikuwa analichunga. Lakini maandiko yanasema siku ile Mungu akaliongoza kundi lile mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Biblia inasema alipofika Horebu, yuko mle sehemu takatifu. Alipofika pale, maandiko yanasema malaika wa Bwana akamtokea. That was the encounter of God. Malaika wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Kama jana nilivyosema, kuna mahali kwenye Biblia utaona pameandikwa malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana. Sio kila mahala penye Biblia pameandikwa malaika wa Bwana ni malaika. Mara pengine ni Bwana mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Unaona malaika wa Bwana, kumbe is God himself visited you. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto. Huyu alikuwa sio malaika, huyu alikuwa ni Bwana mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Malaika wa Bwana, the angel of the Lord, alikuwa ni malaika mwenyewe. Ase malaika wa Bwana alimtokea katika mwali wa moto uliotoka katika kijiti. Akatazama, kumbe Kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Akatazama. Yaani Mungu ili kusudi aseme na mtu atatafuta namna ambayo utapay attention ili aseme nawe. Yaani Mungu anataka your attention, anataka ufocus. Mungu akasema I will use strange, nitatumia kitu cha tofauti ili kusudi Musa aone, na akishaona a pay attention niseme naye. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu hawezi akasema na mtu ikiwa yuko busy. Mungu anasema na mtu anapoona kuna attention ya kusema, anapoona kuna attention. Sasa ili kusudi ni catch up attention, Mungu akawaza nikitumia ng'ombe kusema au kondoo anaowachunga anaweza asiwe na attention. Nikitumia jiwe anaweza asiwe na attention. Ninataka nitumie a strange, nitumie kitu cha tofauti ili Musa awe na attention kuhusu mimi. So Mungu hawezi akasema na mtu ikiwa mtu ana attention. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu anataka attention. Sasa ile attention ambayo Mungu anaitaka kwa Musa ni hiyo. Akasema sasa nitatumia strange. Inasema akajitokeza kwenye mwali wa nini? Kwenye kijiti, si ndio? Kijiti kinawaka, kikaanza kuwaka moto. Na waka moto kile kijiti. Lakini tu sio kuwaka moto. Wakati mwingine kuna vijiti, unajua milimani kuna wakati mwingine kunaweza tu katokea moto, si ndio? Inaweza ikawa ni kawaida ukatokea moto, labda mtu amewasha, panawaka pote, panakuwa majivu. Lakini Mungu akasema I will use this strange way. Bado moto hautoshi kuwaka, ukawaka. Biblia inasema moto ulipoanza kuwaka kwenye kile kijiti, ule moto bado kile kijiti kilikuwa hakiteketei. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kijiti kikawa hakiteketei, moto unawaka, moto unawaka, na hauwaki sehemu nyingine, moto unawaka pale pale, moto unawaka pale pale kwenye kile kijiti, na kijiti bado hakiteketei. Hatujui uliwaka kwa muda gani. Musa anaona moto unawaka. Biblia inasema hivi, malaika wa Bwana akamtokea Musa katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, alitazama, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Yaani Musa anatazama kijiti kinawaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Akaendelea na mambo mengine, anageuza kundi lake linasogea huko, lakini cha ajabu moto mbona hausambai? Moto uko pale pale. Na anavyoendelea kutazama bado kile kijiti wala hakiungui, bado majani yake ni mabichi. Unajua, ngoja nikwambie, Mungu anaweza akatumia strange vitu ambavyo sio vya kawaida. Yaani anataka tu a catch up attention yako. Wakati ambao mtu yuko busy, Mungu amekuita, uko busy, unafanya biashara, unafanya, Mungu anataka attention. Uko busy, unafanya mambo, Mungu anataka attention. Aki catch up ile attention, utamsikiliza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko yanasema akamtokea kwenye kijiti, hakikuteketea, hakiteketei. Yamkini labda dakika 5 Musa anazunguka, hakiteketei. Yamkini labda dakika 10 anazunguka, lakini anakuja kuangalia kile kijiti kinawaka moto, lakini hakiteketei. Huu ni muujiza. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati mwingine Mungu anatutokea kimiujiza, the encounter with God, miujiza. Yaani Mungu anatumia muujiza to catch up your attention when you encounter God. Mungu anataka encounter yake ili kusudi unapomsikiliza kuna kitu kiingie ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maandiko yanasema mstari wa 3, Musa akasema, Musa akafanyeje? Akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana asifiwe sana. Musa akaja akagundua, I will come. Mstari ule ile mstari wa 3 kwa lugha ya Kiingereza nasema, then Moses said, I will now turn aside and see this great sight. I will turn aside. Maanake katika kufanya kote Musa kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa.
Anachukulia kama kawaida. Musa akasema return aside. Maana yake ni his mind kwanza, akili yake kwanza imsogeze hapo kwanza, yani concentration akili yako, yani uachane na kondoo, uachane na kundi, ufocus pale pale, weka attention pale pale. Anasema nitageuka sasa, niyaone maono haya, nitageuka sasa. Maana yake alikiona kile kitu, lakini hakuyaweka kama ni maono. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aliona kile kitu lakini hakuyaweka kama ni maono. Wakati mwingine unaweza ukawa unafanya kitu lakini kumbe kuna vitu, kuna maono ambayo Mungu amempa. Sasa kama haujageuka kuona haya maono yanaweza yakafaa, Mungu aweza akayapush yakawa maono. Ni mpaka mtu amegeuka, anasema return aside. Kuna vitu Mungu anatupa ni mpaka tuturn aside kuona hapa haya ni maono. Yaani usione kitu cha kawaida tu. Yaani kama Mungu amekupa utumishi usione ni utumishi wa kawaida. You have to uweke kama maono. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lazima niyageuze niwe niyaone kama maono. Ninapohubiri injili nisione tu ni kama kuhubiri injili. Ninapochunga watu nisione tu haya tutani tu vision. Nitageuka niyaone haya maono na kwa namna gani hayateketee. Kwa nini kila siku Mungu anasema nami ananipa mzigo wa kwenda kuhubiri injili? Kwa nini kila siku Mungu anasema ananipa mzigo wa kuomba? Kwa nini Mungu kila siku nitageuka niyaone? Maanake unapofocus kwamba kumbe kwenye kuhubiri hapa haya yanaweza yakawa ni maono. Kumbe kwenye kuimba haya yanaweza yakawa ni maono. Kumbe kwenye kuomba haya yanaweza yakawa ni maono. Mungu akaniinua kuwa intercessor, kuwa warriors. Lazima nigeuke kuyaona haya ni maono. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Nasema nitageuka. Mungu akikuona uko busy, Mungu akikuona uko busy, Mungu hawezi akaconcentrate, hawezi akachukua attention yako. Ni mpaka wewe umekuwa attention. Mungu hawezi akasema nawe, ni mpaka umekuwa attention. Mungu hawezi akatupeleka.